Nimwalike sasa kwa heshima kiongozi wetu Mchungaji Beatus Grayson Mlozi aweze kututambulishia mgeni wetu na kumkaribisha.
Nikushukuru sana Mchungaji Elias Swita Stevens kwa huduma njema. Mungu akubariki sana. Mchungaji Elias Swita Stevens ndiye katibu wa chama cha wachungaji katika jimbo letu, lakini pia ndiye anayesimamia kitengo cha malezi ya familia. Nikushukuru sana kwa kazi hiyo njema. Ndugu na dada mlioketi hapa, kwa kweli muda wetu sio rafiki sana. Nami nipende kumshukuru sana Daktari Winifrida Mitekaro kwa kazi nzuri aliyoifanya kuzingatia muda wetu makini, na mgeni wetu amekuja kutusalimu, nasi tunatamani tusikie nasaha fupi na chache na salamu kutoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nimlete kwenu sasa kama ambavyo mheshimiwa kundi hili la wanasemina lilivyotambulishwa kwako. Ninaomba sasa niwatambulishe kwao. Kwa kweli ninakutambulisha, simleti, sikuleti maana hatujapata kukuona. Ungekuwa uko miongoni mwetu siku zote ningesema nakuleta kwa hawa, lakini leo ninaomba nikutambulishe rasmi. Kabla sijakutambulisha, ninaomba niwajulishe wana semina ya kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa ametuheshimu sana. Nilikuwa sijapata simu ya moja kwa moja kutoka mezani kwake, isipokuwa waliopita nimekuwa nikiwapigia. Leo saa fulani nikaona simu ambayo si mheshimiwa, kwa kweli nilikuwa sijaisave, nimeisave kwa majina na nilimwambia kwamba ingekuwa nimeushika mkono wako nisingenao mpaka jioni. Lakini kwa simu hiyo ilinibariki sana. Ananiuliza, Mheshimiwa Askofu, unasali wapi leo? Ninatamani baada ya shughuli za kukabidhiwa ofisi hii leo nije nisali kwa kanisa la Wasabato. Kwa kweli kwangu mimi ilinipa sijui ni kiwewe au sisemi sana maana kwa kweli muda wetu sio rafiki, na ameahidi ya kwamba tutapata muda wa ziada kuyajenga, kuzungumza, kuona namna ambavyo kanisa litakuwa likishirikiana na ofisi yake ili ofisi yake ifanye kitu, na milango iko wazi kama mnavyomuona alivyoketi hapo. Kwa hivyo mheshimiwa, tunashukuru sana kwa heshima kubwa uliolipatia kanisa la Waadventista wa Sabato na kuchagua kusali pamoja nao, na ninaamini ya kwamba ndilo kundi la kwanza kusali nalo baada tu ya kukabidhiwa ofisi. Sina uhakika na wengine, sina ushahidi kwingine, ila hili tunalirejista na kuliweka vizuri kwamba mheshimiwa umetuheshimu sana, na kwa sababu hiyo basi sisi tunaingia deni kwako. Kwa kweli nataka nikuhakikishie ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato katika mikoa yetu miwili inayounda jimbo letu kama ilivyoelezwa hivi punde, tutatoa ushirikiano wa kutosha na ofisi yako, na hata hivyo utasikia mambo machache ambayo sitataka nieleze kwa urefu, niseme tu kwa ufupi. Kwanza niseme tu kwamba mikutano hii kama ilivyoelezwa mbele zako ni mikutano ya kuimarisha familia ili kujenga jamii imara. Serikali yoyote inayoimarisha familia zake itakuwa na jamii imara, kitu ambacho kanisa limeona vema kuunga mkono juhudi za serikali kupinga unyanyasaji, kupinga mambo mengi yanayofanyika na familia na kutengeneza familia imara. Na hivi mahali ulipo ni mahali sahihi kabisa kutuunga mkono na kututia shime. Lakini pia naomba nikujulishe wazi ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato halijakaa nyuma kuunga juhudi za serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoendeshwa na mama yetu Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, ya kwamba tunaunga mkono juhudi za serikali za kutoa elimu. Kwa hivyo katika conference yetu tuna shule tatu za elimu nzito kabisa zinazofanya kwa viwango vya juu, na kwa namna hiyo tunajivunia kuwa na mchango wetu kwa serikali. Lakini pia kanisa letu linaendesha hospitali kubwa mahali ambapo tumekubaliana leo kwa uchache utapatembelea siku ukishapanga ratiba yako vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tuna hospitali kubwa nzuri kama ulivyosikia, kuna wafanyakazi na viongozi na madirekta wa hospitali wapo pamoja nasi hapa wakihudhuria semina hizi. Na kwa namna hiyo basi ninaamini basi tutakapoungana mkono kazi yetu itakwenda mbali. Nisiseme sana, nataka nikuhakikishia kwamba kanisa letu lina umoja mkubwa sana na madhehebu mengine. Ushahidi unao ofisini kwako, maana umekuta faili letu la kutembelea ofisi zako tukiwa na madhehebu mengine ya Kikristo. Lakini hata hivyo tumekuwa na urafiki wa karibu sana na rafiki zetu Waislamu. Hata kesho tumeandaa kitu kidogo kizuri, wanasema kufutarisha, sio kufuturisha, kufuta, kuna futari. Kwa hiyo tunafuta, tunafutarisha. Kiswahili nacho kinakuwa mheshimiwa, tutakuwa na kufuturu, na nimekunong'oneza hapo, umeniahidi kwamba utaangalia ratiba na hautachoka kututembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo umoja wetu ni mkubwa sana. Kesho tutakuwa na mathiolojia wa mashehe wa kithiolojia hapa na wanathiolojia wa Kiadventista, tunashirikiana kuangalia ukweli unakwenda wapi, na kwa namna hiyo tutakuwa na wakati mzuri hapa na tutafurahi kuwa pamoja nawe. Kwa hivyo ndugu zangu, nisiseme mengi sana. Aliyepo mbele yenu namtambulisha rasmi sasa kwenu ni Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Saidi Mohamed Mtanda ndiye mkuu wetu wa mkoa, brand new kwenye makaratasi. Haleluya. Yaani hilo silifichi, is brand new. Na kwa namna hiyo tunapata fursa ya kuongea naye. Mheshimiwa, nisichukue muda mrefu. Karibu usalimie wananchi wako mwenyewe. Jamani, simameni unapopiga makofi mheshimiwa anapokuja.
Jamani, tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani zangu za dhati kwa Mwenyezi Mungu kwa kunijalia mimi na nyie leo kuweza kukutana. Haikuwa ni kitu ya kawaida. Leo nilimpigia Baba Beatus Mlozi nikiwa na nia tu ya kumjulisha kwamba mkoa wake umepata mkuu wa mkoa mpya na mimi ndiye mkuu wake wa mkoa, kwa hiyo namba yangu ya simu ni hiyo. Lakini akaniambia, la, umekuja na sisi tuna kongamano, basi ni vema ukaja pia ukawasalimu na Waadventista wa Sabato wengi walioko kwenye kongamano. Na mimi sikusita, kwa sababu Isaya inaandika, kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo nikasema, mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo nimesikia sauti ya Bwana ikiita na mimi niko mahala hapa. Nimekuja kuwahakikishia Waadventista wa Sabato kwamba serikali ya Rais Samia, na mimi nikiwa mwakilishi wa Rais Samia katika mkoa huu, msitafute wa kumtuma mkiwa na jambo, nitumeni mimi. Nitashirikiana na kanisa hili la Mungu ili kuweza kuimarisha shughuli ambazo zinafanyika na kanisa hili. Mimi mkisikia kwa majina yangu ni Muislamu, na ni Muislamu kweli kweli. Lakini mtumishi wa serikali yoyote yule, serikali haina dini, bali watu wake wana dini zao. Kwa hiyo hata sisi viongozi wa serikali tunapokuja hapa, dini zetu tumeziacha kule, tumekuja kwa wananchi wetu na wanadini wengine. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Serikali yenu inathamini sana uwepo wa kanisa lenu. Lakini pia kanisa hili la Waadventista wa Sabato, kwanza Wasabato ni watu wanyenyekevu kweli kweli. Nimefanya nao kazi Arusha, nimefanya nao kazi Musoma, ninawafahamu sana. Na hata wakati wa makambi nilikuwa nikialikwa sana. Kwa hiyo nataka nimesimama hapa kuwahakikishieni Kwamba rais wetu Samia Suluhu Hassan anawapenda sana. Na mimi mkuu wenu wa mkoa Saidi Mohamed Mtanda ninawapenda sana. Tena tunaambiwa upendano wa ndugu na udumu, tusiache kuwapokea wageni. Kwa maana kwa kufanya hivyo wako waliwapokea malaika hata bila wao wenyewe kujua. Kwa hiyo ninawashukuruni kwa kunipokea. Kwa hiyo upendo wangu ni upendo wa agape, hauna masharti kabisa. Kwa hiyo nimekuja kuhakikishia Baba Mlozi, wachungaji wote mlioko hapa. Kwanza, mkuu wa mkoa wa Mwanza ndiye mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa. Na mmeniambia kwamba South Nyanza Conference inaundwa na mikoa miwili. Mkoa mwingine ni mkoa wa Simiyu. Kwa hiyo na kwa kuwa mimi ni mkuu wa mkoa ambaye ndo mwenyekiti wa wakuu wa mikoa wa kanda ya Ziwa, pia nitashiriki na wakuu wa mikoa wengine na kuwaambukiza upendo huu kwa kanisa ili nao wawe na mapenzi makubwa kwa kanisa hili. Ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Simiyu, Dr. Nawanda ni mtu mwema, muungwana, naye ana tabia kama zangu za kupenda watu, lakini pia ni mpenzi wa kanisa hili. Lakini nataka niseme, nikiwa pale Urambo pia Waadventista wa Sabato, nikiwa mkuu wa wilaya walinialika, na hata niko hapa huwa michango yangu ninawapelekea ili waendelee na shughuli zao. Sifa kubwa ya Waadventista wa Sabato ni wanyenyekevu sana, ni watu wenye imani kweli kweli, lakini ni watu wanaoshirikiana sana. Kwa hiyo tunajifunza mengi kupitia kanisa hili la Mungu. Lakini ndani ya serikali Waadventista wa Sabato hawajawahi kuwa kero kwetu. Maeneo mengine unasikia waumini wamepigana kanisani, maeneo mengine unasikia wamepigana huko, maeneo mengine kuna kugombea madaraka ndani ya taasisi za kidini. Lakini maeneo yote ambayo nimekuwa kiongozi sijawahi kusikia migogoro ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo ninawapongezeni sana. Endeleeni kushirikiana na kushikamana. Hakuna haja ya kugombea kijiti au fito, wakati sisi sote mambo yote yaliyoelezwa hapa kwenye kongamano hili la familia, kwanza nakubaliana nalo sana, na Dr. Winfried ameeleza vizuri sana, na mimi nilikuwa naangalia nasikiliza kwa umakini. Hakuna familia ikiwa imara, jamii itakuwa imara. Familia ndiyo inayounda jamii, na jamii ndiyo inayounda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamii ikiwa bora, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakuwa bora. Kwa hiyo kazi mnayoifanya tunaisupport ya 100%, kwa sababu mnatuandalia jamii na familia ambazo hata sisi ndani ya serikali itakuwa ni rahisi kuziongoza. Tukiwa na jamii ambayo haieleweki, haina maadili, hata kazi yetu ya utumishi wa serikali inakuwa ngumu sana. Ndio maana wakati wote ule tutaunga mkono viongozi wetu wa dini. Mahala popote mtakapotuita, tutaitika. Pale mtakapohitaji msaada wetu na mchango wetu, hatutasita kutoa mchango wetu. Lakini pia kwa namna ya pekee nikupongeze sana Rais wa South Nyanza Conference. Umetuambia hapa unatualika kwa ajili ya futari. Sasa futari ni tradition ya Waislamu, lakini Waadventista wa Sabato wameona wawakaribie nao ndugu zao Waislamu. Hii inaashiria kwamba Tanzania ni moja, tuna matofauti ya dini, lakini malengo yetu sisi sote ni kwenda mbinguni kwa Baba. Tunatofautiana tu mlango wa kupitia, lakini nia kubwa ni kuufikia ufalme wa Mungu. Na sisi kwenye dini ya Kiislamu tunaambiwa Uislamu maana yake ni ndogo sana. Uislamu ni unyenyekevu, basi ndio maana ya Islam. Kunyenyekea kwa nani? Kwa Mungu, lakini pia wewe mwenyewe matendo yako yaakisi unyenyekevu huo kwa watu wengine. Kwa hiyo ndio maana ninasema sisi sote ni ndugu. Hatuna haja ya kubaguana, hatuna haja ya kuonyeshana vidole, lakini pia hakuna imani bora na imani dhaifu. Imani ni imani. Imani ilenge kukukutanisha wewe na Mungu wako. Kwa hiyo ninawashukuruni sana. Leo Waarabu wanasema bashraf, yani ni kama utangulizi. Nimekuja hapa angalau tu tufahamiane. Lakini nitakuja siku ya Sabato kwa ajili ya kukaa Sabato. Huko tutapata muda mwingi wa kuzungumza, lakini pia wa kujadiliana mipango mbalimbali ya maendeleo ya kanisa, lakini maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa mahala hapa, na mimi ninataka kuwaahidi. Waswahili wanasema ahadi ni deni. Na waahidi nitawapa ushirikiano mkubwa sana. Na mimi ninafurahia sana ushirikiano wenu kwa serikali, lakini pia ushirikiano wenu kwangu binafsi kama kiongozi wenu. Kwa hiyo leo sitakuwa na mengi sana, kwa sababu nina furaha sana. Nimefurahi kuwaona. Mimi naitwa Saidi Mtanda, nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mara kwa miezi 10, na kule Waadventista wa Sabato walikuwa ni rafiki zangu sana, na najua wameumia kuondoka kwangu, lakini ni lazima kazi niliyotumwa kule ilikuwa ni kazi tu ile ya Yohana Mbatizaji. Kazi yangu ilikuwa ni kutengeneza mapito ili mwingine aje. Nimeifanya kazi hiyo, utulivu wa mkoa wa Mara sasa ni mkubwa, basi mwingine amekuja kuendeleza yale ambayo tuliyaasisi. Kwa hiyo sasa mimi niko Mwanza, lakini pia nilikuwa mkuu wa wilaya ya Urambo mkoa wa Tabora. Nimefanya kazi pia mkuu wa wilaya ya Arusha pale Arusha. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Moshi mkoani Kilimanjaro. Nimekuwa mkuu wa wilaya ya Nkasi mkoani Rukwa. Lakini pia nilifanya kazi kama msaidizi wa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwa mwaka mmoja. Nimekuwa msaidizi wa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mzee Makamba kwa miaka 3. Nimekuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa. Nimewahi kuhudumu kama mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya bunge katika Bunge la Jamhuri. Lakini nimewahi kuwa mbunge katika Bunge la Afrika nikiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, huyo ndio mkuu wa mkoa wa Mwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Kiongozi, mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana kwa kunipokea. Asanteni sana.
Wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akiongozana na Mchungaji Beatus Mlozi, niwaombe sasa wale dada zetu ambao wamejiandaa kwa ajili ya kitu kidogo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kanisa la Waadventista Sabato, pamoja na kwamba ndio umekuja kwa mara ya kwanza, tuna mapenzi na wewe. Kama wewe ulivyosema unatupenda, kwa kweli tuseme tu kwamba tumekupenda hata kabla hujaja. Na baada ya kuingia kwenye mkoa wetu huu, sasa upendo wetu utathibitika kwa kitu hiki kidogo, angalau uweze tu kukumbuka ya kwamba tarehe 6 mwezi wa 4 2024 saa 1 kasoro dakika 5, hata kama itakuwa bado dakika 2, kuna kitu fulani kilifanywa na kanisa la Waadventista Sabato na utakuwa ukikikumbuka. Karibuni.
Asante sana.
Ni wasihi sote tusimame kwa dua maalum, kwa ombi maalum kwa ajili ya kiongozi wetu.
Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, leo imekuwa ni siku ya historia, siku maalum sana kwa kupata mkuu wa mkoa, rais wa mkoa huu katika kanisa letu. Tunakuambia asante. Tunakuambia asante, na kwa sababu amekuheshimu wewe, ameona mahali pema pa kuanzia shughuli zake ni kwenye maeneo matakatifu, maeneo ambayo unaotajwa wewe, na sisi tunakubaliana naye kumbariki. Amekanyaga Mwanza, Mwanza ikawe ni mwanzo wa baraka tele. Mpatie uwezo unaotoka kwako, mpatie akili zisizo za kawaida za kujenga Mwanza na kuibadilisha kabisa. Watu wakisema Mwanza waseme ni Mwanza kwa sababu tuna mkuu wa mkoa ambaye anakupenda we Mungu wa mbinguni. Mkingie na madhara yoyote yale, mkingie na mabalaa yoyote yale, mpatie ulinzi, ulinzi ambao wa kwako mbinguni. Tutaomba malaika watakatifu watembee naye katika njia iliyo sahihi, na tunaomba Mungu wa mbinguni mfanikishe kwa njia ambayo sio ya kawaida, mpaka watu waseme ni kwa nini, na yeye atasema ni kwa sababu ya Mungu yuko pamoja naye. Mfanikishe yeye pamoja na viongozi wenzake wakubwa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu, msaidie, mbariki, kwa sababu na yeye anawabariki wakuu wa mikoa. Wapatie uwezo, fanya mkoa huu uwe shwari. Akiingia hapa watu waogope, watu watetemeke, lakini watetemeke kwa sababu ya heshima na unyenyekevu walionao. Ninaombea familia yake, ninaombea wale wote wasaidizi wake, wapatie wasaidizi watakao kuwa waaminifu na wakweli, wapatie wasaidizi watakao heshimu na kujua Mungu anataka nini katika utendaji wao wa kazi. Lakini zaidi ya yote, mpatie nafasi kusudi uhuru na umoja wa kuabudu uendelee katika miji yetu ya Mwanza, katika mkoa wetu, na nchi iwe shwari na neema iwepo tele, na tunajua utafanya hivyo na kuzidi. Lakini tunamwombea afya njema, mpatie afya njema, mpatie ulinzi wa afya, afya yake ikiwa njema, mpatie familia yenye furaha, mpatie familia yenye amani. Na mikutano hii inayoendelea, akipata nafasi tena siku nyingine aje. Maana tunaomba na kushukuru katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.